Naomba wakati viongozi wengine tunaendelea kukaa ili tuweze kupata picha vizuri, naomba ndugu Kichere umkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti hizo. Asante sana. Nashukuru sana. Huyo ndio mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ndugu Charles Kichere. Na sasa naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Rais kuzungumza na viongozi mliopo na Watanzania wote wanaotizama kwa wakati huu. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naam.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Waheshimiwa wenyeviti wa kamati mbalimbali za Bunge, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali na yule wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar aliyemsindikiza kakako, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu mliopo, Gavana wa Benki Kuu nimeambiwa upo. Ndio, mfupi sana. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kama nimeona ya yupo, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu tujalia leo kusikiliza yaliyosemwa hapa. Nataka nizishukuru taasisi hizi mbili kwa mawasilisho haya yanayoashiria utendaji kazi wa serikali, lakini utendaji kazi mzuri kwa taasisi hizo mbili. Na kwa hiyo shukrani mahsusi ziende kwa viongozi wa taasisi hizo, kamishna, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kusimamia na kupambana na rushwa, lakini pia mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ambao wamepewa majukumu haya kisheria. Sote tunafahamu kwa ofisi mbili hizi zina umuhimu wa kipekee katika juhudi zetu za kuimarisha utawala bora na kuhakikisha udhibiti wa rasilimali, udhibiti na usimamizi wa rasilimali za serikali unafanywa vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kuwa kazi hii imefanywa kwa weledi mkubwa kabisa na hivyo kuchangia kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wetu wa dira yetu, mipango yetu ya maendeleo, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa yale yote tuliyoelekezwa, taasisi mbili hizi zinatusaidia kusimamia matumizi ya rasilimali. Kwa ujumla niseme tumepokea taarifa hizi na tumeona mafanikio, lakini pia changamoto ziliopo, maeneo gani ya kurekebisha, maeneo gani tufanye vipi, tumeona. Sasa mimi niseme baadhi ya mambo katika taasisi hizi, na nianze na TAKUKURU kama walivyoanza kufanya presentation hapa. Kwa upande wa TAKUKURU, kama walivyosema, wamejielekeza kwenye mambo manne: elimu kwa umma, kufanya uchambuzi wa mifumo, lakini kufanya uchunguzi wa matumizi na usimamizi wa mali za serikali katika sekta kadhaa, na wamefanya pia uchunguzi katika mifumo ya ukusanyaji wa hizo fedha. Kazi yao inaendana kabisa na kazi iliyofanywa Na CAG.